Nimekuambia njoo nyumbani, njoo nyumbani. Ah, niambie hicho ulichonitia. Umenitia nini?
Mama, mi nina mimba.
Una mimba? Mie nimekushika dai talaka, dai talaka. Umeenda kumbebea mimba kisirani huyu?
Mama, mume wangu po, lakini
Kwa mume gani naye? Dai talaka, dai talaka, uende zako huko. Lakini leo umeenda kumbebea na mimba.
Mama, mbona hivyo? Mi si nimeolewa lakini mamangu. Na
Umeolewa kitu gani? Dude hili unalibebea mimba la kitu gani? Nakwambia tena, unataka hutaki, ninaenda kukuchukulia dawa uitoe.
astaghfirullah lazim. Mama, mama.
Hiyo utaitoa. Sitaki mie kuzaliwa mjukuu wangu akawa kisirani. Sitaki tena, sitaki. Nakwambia kabisa, unataka utaitoa, hutaki utaitoa. Labda sijakuzaa mimi.
Ah, mama, mama unapata dhambi.
Nakwambia tena, sina dhambi, sina nini.
Na mume hapo mi.
God have mercy upon us.
Inabidi hicho ndo lichonitia, hicho ndo lichonitia.
Sasa kwani hilo ni jambo baya? Kukwambia mwanao kama ana mimba tena ya halali? Maana kama ingalikuwa ninanitia mimba kwanza alafu nikaja nikamuoa, pia ungalipata la kusema. Lakini leo ana mimba ya halali ya kwenye ndoa, leo hajamwambia kama mimba itoe.
Ikawa ya halali, ikawa anaamka huyo anaitoa, si halali tupo, atakaa kitako huyo, lakini ataitoa. Sitaki mie kuzaliwa mjukuu wangu akakisirani.
Mankwe huyu mimba haitoi, huyu mimba haitoi. Kunisikia? Hiyo kuja kukwambia wewe kama kuja kukuta wewe kukwambia kama ana mimba, hilo ni hasho lake mwenyewe tu. Basi kitaka hata wewe ujue, maana sijui kama huna asili ya uchawi wewe.
Ulikuwa unataka umzalishe wewe huyu? Ulikuwa unataka umzalishe wewe
Bonde la bonde, nawe si mkunga vile vile, na wewe si mkunga vile vile, tafahamiana, na wewe si mkunga vile vile. Kukupa taarifa huyu kama mama na mimba, hilo ni jukumu lake mwenyewe tu kukupa taarifa wewe. Lakini nakwambia tena, ajabu ujapo mpa dawa huyu akaja akaitoa, kama sikufunga mie haramu,
God have mercy upon us.
huyo? Ataitoa huyu. Nimemzaa mimi huyu mtoto, nimemzaa mimi. Hicho kitachotaka kuzaliwa mie sitaki kuzaliwa mtoto akaa kisirani akawa mroho akawa kila balaa nalo, sitaki.
uroho utakuwa wa mtoto, si wako wewe. Huyu mamako ana nini huyu?
Ah!
Huyu la si mchawi huyu? Mbona nataka kuwa sababu umekuwa kwenu?
God have mercy upon us.
Maisha yangu mimi hayatakiendelea kwa sababu ya mama yako. Wakisha kutoa mimba ukifa, kankutoa mimba kamfanikiwa, jukumu atabeba yeye na Mungu. Wewe ukifa, we mama yako sijui kama si mchawi wewe.
Sasa mume wangu,
Mama yako sijui kama wewe si mchawi. Lakini nakwambia fika, kama mdomo wangu mie haujui ulipoanzia na hata hujui utakapomalizia. Yesu ajifanya na mdomo, Yesu anichukia mie, lakini nakwambia wazi, mkwe wangu mama yako wewe, wallahi lazimu huyo hey.
mi mimba sitoi, lakini na wewe ukapunguza gubu na roho mbaya babu wewe.
Sipunguzi kubwa hata siku moja. Anulia kiumbe changu, mtoto wangu vo, kiumbe cha Mungu akiue. Wewe una azimu
Eh. Basi asije kanigeukia mie. Maana mi unajua siwezi kufanya hivyo, lakini ukapunguza gubu wewe. Mpaka mzazi anaamua kusema hivyo, mimi kweli mimba sitoi hata siku moja. Lakini nayo kisirani gubu roho mbaya usiambiwe. Vipi wangu? Naona hai hai.
vipi na vipi? Tangu time hizo kushindwa kurudi kunitoka tangu asubuhi mpaka sasa hivi tena elekea jioni, mke wangu huyo kushindwa kurudi hapa nyumbani.
Sasa mume wangu, kwani si nimekuaga kama mimi naondoka naenda nyumbani kupeleka mzigo?
Wenda nyumbani kupeleka mzigo huko nyumbani, ninapiga simu. Ninapiga simu kwa mama yangu anambia hupo kushatoka, kunkwenda wapi?
Mimi nilisahau tu kukwambia, nilikutana pale na Hamida ndo nikanambia niende nikachukue mzigo wangu, maana alikuwa ananitafuta ataka kuja huku nyumbani tena, nikaona bora basi ngoja nipite huko huko tena, nikapita pale ndo nikachukua mzigo ndo nimekuja hapa
We kuna agenda wapi?
nyumbani. Lakini mamangu sasa kanikuta njiani, si nimeona nipite tu mara moja tu pale, sijakaa eti mimi
Wewe kuna aga wenda wapi?
God have mercy upon us.
nimeaga naenda nyumbani.
Kilichokufanya kuunganisha safari kitu gani?
Sasa mume wangu njiani kanikuta, sasa ningekuja nyumbani, si ndo bora nifuatane naye tu nichukue mzigo mara moja, sijakaa.
Kwa nini usinambie kama mume wangu anatoka na zangu kwa mama, Nikitoka kwa mama nitakwenda zangu kwa Hamida, nikitoka kwa Hamida nitakwenda zangu kwa Aziza, nikitoka kwa Aziza nitakwenda zangu kwa Mwajuma. Kwa nini usiniambie hivyo? Wewe kuniaga hapa ni zako nyumbani. Nakwambia haya nenda, lakini usichelewe kurudi. Ndipo ulipoamua kwenda kukaa ukamaliza safari tatu sijui safari nne kwa mpigo, wanijia sasa hivi nyumbani, maana yake kitu gani?
Sasa mimi mume wangu nilikuwa sijajua kama nitaonana naye tu, tumeonana ndo bahati nzuri tu, nimeona nipite kabisa.
Kwa nini usiseme kama a bibi we, mimi mume wangu namuaga anaenda zangu kwa mama tu. Kwa hiyo mimi acha zangu nyumbani, kama waniletea mzigo niletea nyumbani, niletea kwangu.
Mume wangu nimekutana naye na sio mbali kwake kweli, ndo niende nirudi nyumbani afu niende kachukua huo mzigo au aje yeye?
Ah, kwa hiyo wewe kuna hiari umpinge mumeo huku ubadilishe nini kauli aliyotoa mumeo, yani ujamulie mambo yako mwenyewe unaotaka, au vipi?
Kwani mume wangu kuna ubaya gani? Lakini si ndo nimerudi.
Sikiliza tabia mlio nayo, maana wanawake wengi wa sasa hivi ndivyo mulivyo. Mtu aga safari moja enda safari tatu, msipopewa ruhusa mwanza kusema usinitafute undani, usinitafute undani. Ukiaga safari moja nenda moja rudi. Una safari zako tatu, aga tatu nenda zako tatu urudi hapa. La kama sivyo itakuwa ni mwanzo na mwisho kutoka hapa, toka na mbele zako hapo kisimani, mimi sikuruhusu.
Ah, mume wangu nawe unapenda kuongea tu, yaani mambo madogo unapenda kuyakuza.